Mungu anaangalia watu wanaomtafuta katika roho na kweli. Maanake unapojiwekea hazina kumtafuta Mungu katika mazingira ya sasa, Mungu ana uwezo wa kutembea kwenye kizazi chako cha baadaye. Mungu ana uwezo wa kushuhudia kwenye kizazi chako cha baadaye. Mungu ana uwezo wa kutenda kwenye kizazi chako cha baadaye. Ngoja nikupe mfano rahisi kabisa. Yawezekana wakati mwingine umekutana na familia ambazo unajiuliza, mbona hii familia katikati yao wanaonekana kabisa wamwabudu Mungu, kanisani hawaendi, yawezekana mambo ni ya kawaida tu, lakini wakati mwingine ukijaribu kufuatilia historia unaweza ukagundua kwamba katika ile familia alikuwepo mama mtu, alikuwepo baba mtu ambaye yawezekana wakati mwingine kazi yake ilikuwa ni kujitoa tu kanisani, yawezekana ni kufuta tu madawati ya kanisani, yawezekana ni kusafisha tu kanisani, yawezekana ni kuweka tu mazingira kanisani safi, yawezekana tu ni kutenda vitu kadha wa kadha. Na yule mama au yule baba anapokuja kanisani, sadaka yake anaombea Mungu, katika utumishi huu ambao Mungu nakufanyia, Mungu ninaomba ukumbuke familia yangu. Katika kazi ambayo Mungu nakufanyia, Mungu ninaomba ukumbuke mume wangu. Katika jambo hili ambalo Mungu ninakutendea kwa kuonesha kwamba Mungu sina namna nyingine ya kufanya, lakini Mungu ninajitoa katika hema yako. Mungu ninaomba ukumbuke watoto wangu hata uzao ule ujao. Yule mama yule baba anaweza katwaliwa na Mungu akachukuliwa akafariki katika mazingira ya kawaida, lakini Mungu kwa sababu ya sadaka ya yule mama, kwa sababu ya kumbukumbu ya agano na yule mama, Mungu anatembea hata kwenye kizazi chake. Kuna mahali inafika Mungu akikiona kile kizazi anagundua kuna agano niliwekana na mtu fulani ambaye nilipendana. Haijalishi watoto wake wanatembea katika uovu, haijalishi mume wake anapita katika uovu, haijalishi mke wake anapita katika uovu, lakini kwa sababu kuna mtu alinipenda, kuna mtu alitumika kuzishika amri zangu, kuna mtu alitembea katika kweli yangu, kuna mtu nilisainishana naye mkataba kwamba akinipenda mimi Mungu nitarehemu kizazi chake, mimi nitasimama kwa ajili ya agano la yule mtu. Haijalishi uovu wa kizazi hiki, lakini kwa sababu ya agano la yule mtu, mimi Mungu niko tayari kutenda katikati yake.